Ukiwa rais wa kwanza wa kuvaa medali ya Ngao ya Jamii. Nini sasa mkakati kuelekea katika vikombe vingine?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu matokeo ya leo. Watanzania wakaenda kuona mchezo mzuri. Nafikiri Young Africans imewapa zawadi ya mchezo mzuri, imewapa test ya football. Tumecheza mchezo pamoja na kwamba Simba Sports walitangulia, tumeonyesha nini maana ya quality ya wachezaji, tumeonyesha nini maana ya a complete team. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwetu. Lakini ni mechi ambayo mashabiki wa Young Africans walikuwa wanataka kuona. Najua kulikuwa kuna disappointment katika wiki ya Mwananchi, lakini leo wameona kwa nini tukisema tuko imara kwa ajili ya kutetea mataji yetu, hii ndio quality ya timu ambayo inaweza kukupa hiyo nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, na hii ni mwanzo wa kutetea mataji yetu matatu ambayo tuliyapata mwaka jana. Mwaka jana tulichukua ngao ya jamii dhidi ya wapinzani wetu Simba Sports. Mwaka huu tukapata ligi mechi 30 unbeaten, tukashinda FA Cup. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumetetea ngao ya jamii na tunakwenda Arusha kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa ligi ambao mechi yetu ya kwanza tutacheza dhidi ya Polisi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wanayanga wote waliojitokeza leo kuiunga mkono timu yao, lakini najua wanajua we have a very strong team, na nataka niwahakikishie kwamba sisi kama viongozi tutahakikisha timu yetu inatupa results kama ambavyo leo tumeona kuelekea kwenye msimu huu ambao naamini utakuwa msimu mgumu sana. Mwisho wa hapo, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiki ambacho leo nimekipata kama rais wa Young Africans kupata medali yangu ya kwanza. Young Africans, I love you.